Wamekuja nyumbani kwao, wamekuja nyumbani kwao, wamekuja nyumbani kwao. Nasema kama utashinda ya ulimwengu utaenda nyumbani kwa Baba. Ukishinda ya ulimwengu utaenda nyumbani kwa Baba. Uko na njia mbili, uko na njia mbili, uchague njia njema ama njia mbaya. Kazi ni kwako. Mimi nilipoona baba zangu na babu zangu wanahangaika na uganga wa kienyeji, uchawi na ushirikina, mimi nikasema nitaenda kujificha kwa Yesu. Nikasema haya maisha siyawezi, haya maisha ya kupiga ramli siyawezi, haya maisha ya kuwadanganya watu eti leta kondoo mweupe, leta kondoo mweusi, leta kondoo wa kijivu, kumbe natafuta manyoya tena watengenezea hirizi, alafu unatafuta kichura kidogo unakifungia kwenye kadaso, kanakuwa kanapumua hivi, anakwambia hii ni hirizi napumua, kumbe ni chura. Huo uongo sitaki. Nitaenda nihubiri habari za Yesu aliye hai, nitahubiri habari za Yesu aliye hai. Hey! Waganga wa kienyeji ni waongo, ni matapeli. Haujasikia juzi Misungwi hapa mkuu wa wilaya amefurumusha mganga wa kienyeji mwingine, amejenga jengo kubwa linalolingana na hii kubwa, alafu yeye eti ni muombeaji. Kuna mama mmoja amejifungua mapacha, alafu mmoja mshirika wake akaenda akamwambia yule mama yeye jifungua mapacha aje aombewe na huyo nabii na muombeaji. Akaenda pale, huyo mama amefia pale, kumbe alikuwa na matatizo. Alipojifungua damu zilimwagika nyingi, alikuwa na matatizo, amefia pale kwa huyo nabii, ameacha vitoto vichanga viwili. Serikali imefunga hilo eneo, amejenga vijumba vya manyasi kwamba ni wodi za kulaza wagonjwa zaidi ya vijumba 100. Sikiliza mpendwa, kwa Yesu hatuna mahali pa kulaza wagonjwa. Unapokuja hapa tunakuwekea mikono kwa imani, unapona, unaenda nyumbani. Ndivyo Yesu alivyoombea wagonjwa. Hakuna cha kulaza, hakuna cha kulaza, hakuna cha kulaza, hakuna cha kulaza, hakuna cha kulaza. Mtu mmoja seme amina. Unapoenda kwa muombeaji ukaambiwa kanyumba kale pale utakaa hapa siku 3, toroka bila kumwaga, mwambie nitakuja baadaye, alafu potea, nenda nyumbani. Ujue yule ni mganga kienyeji mwingine. Hospitali zinazolaza wagonjwa ziko Bugando, KCMC na Muhimbili. Kanisa halilazi wagonjwa. Yesu uweza wake na nguvu zake na upako wake hausubiri kesho, ni papo kwa papo munamalizana, papo kwa papo munamalizana. Sema amina, sema amina. Uliwahi kuona wapi Yesu anasema mulale hapa wagonjwa nitawaponya kesho? Huo ni uenda wazimu, huo ni ujinga. Bartimayo alimfuata Yesu akamwambia, wataka nikufanyie? Sema nataka kuona. Yesu akamwambia ona. Akaona saa hiyo. Akaja kipofu mwingine. Yesu akatema mate chini, akatengeneza tope, alafu akamwekea kwenye mikono, kwenye macho yake, alafu akamwambia nenda kaoge Yordani. Anaenda kuoga ni mzima. Wakamfuata wakoma 10, wakamwambia Bwana, angalia tuko na ukoma, hatuwezi kulima, hatuwezi kufanya chochote, miguu ni ukoma, mikono ni ukoma. Yesu akamwambia okay, muamini kwamba naweza kuwasaidia. Yesu aliwauliza wale wakoma 10, muamini ya kwamba naweza kuwarehemu? Wakasema naam Bwana, tunaamini. Yesu akamwambia kajionyesheni kwa makuhani. Kabla hawajafika kwa makuhani, walishapona ukoma, ni wazima wa afya, walishapona, walishapona, walishapona. Hey, Yesu haponyi wagonjwa kwa chumvi. Yesu upako wake hautegemei chumvi. Yesu upako wake hautegemei mafuta. Yesu upako wake hautegemei vitambaa. Yesu upako wake hautegemei mazagazaga ya dunia. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17, tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapona, nao watapata afya. Umekufa ungali unaishi.